Ni Maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naam, hiki ndiyo kilele au tuseme zile sherehe na sikukuu hii ya wakulima. Kama unavyotazama hapa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kufika kwenye viwanja vya John Mwakangale kwa ajili ya kuyafunga maadhimisho ya maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu 2022. Huu ni msafara ambao unaingia moja kwa moja katika jukwaa kuu. Kazi ni moja tu, kuyafunga maonesho haya ya wakulima kwa mwaka huu 2022. Na ikumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kilimo ni biashara. Kule jukwaa kuu ndiko ambako tutapata picha kubwa ya muktadha mkubwa wa maendeleo katika sekta ya kilimo. Sisi tuko hapa kujulisha kile kinachoendelea, kuyafunga maonesho haya pengine na hata mwendelezo wa huko siku za baadaye. Kwa hiyo hivi sasa ni msafara huu ambao unaongozwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Tuko hapa Ndalini Media, popote tunakufikia. Hiki ndiyo kilele cha Nane Nane au ndo sikukuu ya maadhimisho ya wakulima na maonesho haya ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Hapa tulipo tupo katika banda la Wizara ya Fedha ambapo kuna idara mbalimbali, na kinachoendelea hapa ni katika idara ya kitengo cha pensheni na mirathi, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango akitembelea baadhi ya idara kuona namna gani wanatekeleza majukumu yao katika maonesho haya ya mwaka huu 2022, Jenifa Omolo. Na pengine baada ya kutembelea au kufanya ziara katika mabanda haya anaweza kuwa na ujumbe muhimu kwako wewe mwananchi. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia, nimekupitisha katika matembezi au ziara ndogo ya naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Jenifa Omolo alikuwa akitembelea katika baadhi ya mabanda mbalimbali ya Wizara ya Fedha na Mipango yanayoshiriki katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane. Mheshimiwa naibu katibu mkuu, hebu tuambie, umetembelea sherehe na maonyesho ya Nane Nane, kwanza una ujumbe gani kwa Watanzania?
Mimi kama naibu katibu mkuu nimetembelea, lakini kama unavyoona Wizara ya Fedha na Mipango tumejiandaa kikamilifu. Lengo letu la kuja hapa ni kuhakikisha kuwa kwanza tunatoa elimu kwa wananchi kwa Wizara ya Fedha inafanya nini. Sisi tuna mpango wa maendeleo ya miaka 2025 ambao tunautekeleza kwa miaka mitatu mitatu. Lengo la mpango huu ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kuendelea kiuchumi. Kwa hiyo sisi Wizara ya Fedha tumeunganisha mpango huu na masuala yote ya kilimo. Kama unavyojua sherehe ya Nane Nane ni masuala ya kilimo, lakini pia ujue 70% ya Watanzania tunategemea nini? Tunategemea kilimo. Kwa hiyo mpango umetafsiri maeneo makubwa ya kilimo, na mwaka huu kama unavyojua serikali imeongeza mapato, imeongeza budget katika Wizara ya Kilimo kutoka milioni 294 mpaka bilioni 954. Ni kama 240%. Labda niweke sawa, kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 954. Kwa nini sisi tumeongeza? Tumeongeza kwa sababu tunajua kilimo ndio uti wa nini? Wa mgongo. Kwa sababu Watanzania wengi tunategemea kilimo. Kwa hiyo tunaamini kuwa tukiongeza fedha hizi, serikali itakuwa na uwezo wa kuimarisha pembejeo. Ujue wakulima wanahitaji pembejeo. Lakini pia ujue wakulima wanapenda wajengewe maeneo ya kuhifadhi mazao kama maghala. Huwezi kulima alafu huna ghala ya kuhifadhi mazao. Kwa hiyo tumeongeza bajeti hii kubwa na imeenda kwenye maeneo kama makuu matano. Kwanza pembejeo, lakini kuna skimu za umwagiliaji. Hatuwezi kuendelea kufanya kilimo cha kutegemea mvua. Lazima tuinvesti kwenye kilimo cha umwagiliaji ili tuwe na muda mwingi watu wao wanalima. Kwa hiyo pale tumeinvest karibu bilioni 361 ambayo itaenda kwenye kujenga skimu za umwagiliaji. Lakini pia tujue kuna maafisa ugani. Eneo hili la mafunzo ni eneo muhimu kwa sababu wakulima wanahitaji kujifunza, wasije wakalima kilimo ambacho sio cha kisasa. Kwa hiyo hiyo eneo pia tumeweka karibu bilioni 40.
Lakini nimekuambia tutajenga na maghala ili waweze kuhifadhi maghala, lakini na mapembejeo, wananchi wataweza kupata mapembejeo na kuhakikisha kuwa wanapata mbegu bora. Kwa hiyo ndio hayo maeneo ambayo katika bajeti hii ya mwaka 22-23 Wizara ya Fedha imetia hela nyingi kuhakikisha kuwa kilimo kinapanyuka na watu wanapata ajira. Asante sana.
Na mmejipangaje sasa? Maana masuala haya ya mipango ya maendeleo na kukuza hasa sekta ya kilimo mfano yanahitaji rasilimali fedha. Masuala ya kifedha huko kukoje? Mmejipangaje? Tuna sekta ya kifedha hii ili iendelee kukua,
Sekta ya kifedha kama tunavyokuambia kuwa kwa ule mpango peke yake ulikuwa kama unakwenda kwenye trilioni 144 ambao tulipanga kutekeleza ule mpango. Na kama unavyojua sisi kwenye kukusanya fedha tumejipanga, na katika mwaka huu katika bajeti hii tutakusanya trilioni 41.8, ujue hiyo. Lakini kwenye hiyo trilioni 41.8 ujue kuwa kilimo peke yake imechukua bilioni 900. Kwa hiyo tumejipanga kutoa fedha na tunaendelea kukusanya. Kuna non-tax ipo nayo inatoa hela, lakini kuna tax inatoa hela, lakini tunahakikisha kuwa pia kuna washirika pia tunaendelea kuongea nayo. Kwa hiyo swala la fedha sio halitakuwa la wasiwasi kwa sababu tumejipanga, na kama unavyoona sasa hivi TRA pia inakusanya fedha za kutosha. Tumeimarisha TRA, kwa hiyo tunaamini kuwa tutapata mapato ya kutosha kuhakikisha kuwa tunaweza kufinance mpango mzima wa mwaka huu.
na wakulima wanaokuja Nane Nane huu wa Mbeya hawa waweze kufahamu kwamba je, wanainufaika, wanaifahamu Wizara ya Fedha na Mipango inawasaidia katika ajenda hii ya 1030. Wao wanawazungumziaje katika nafasi yao kwenye Wizara ya Fedha na Mipango?
Wakulima kwanza, wakulima waelewe kuwa wao ndio uti wa mgongo wa nchi nzima, kwa sababu tusipolima hatuwezi kujitosheleza kwa chakula, na tusipojitosheleza kwa chakula, ujue hata usalama wa nchi unakuwa ni mdogo, kwa sababu nchi yoyote ile lazima ijitosheleze. Lakini sio chakula tu, lazima tupate mazao ya kupeleka nje, lazima tuweze kusafirisha mazao nje ili tuweze kuiletea nchi fedha. Kwa hiyo kilimo kwanza pia ni biashara, lazima wakulima waelewe, sio kuwa wanalima tu, kilimo ni biashara, na nchi zingine zimeendelea kwa sababu ya kilimo. Kwa hiyo tunawaambia kuwa wakulima, sisi tuko tayari kama Wizara ya Fedha kuhakikisha kuwa tunatoa fedha kwa ajili ya pembejeo, kwa ajili ya miundombinu ya umwagiliaji, kwa ajili ya maafisa ugani, ili waweze kulima, lakini wakijua kuwa kilimo ni biashara, waweze kuzalisha mazao mengi, tujitosheleze kama nchi, lakini pia tuweze kusafirisha mazao yetu nje ili na wenyewe watuletee fedha za nje. Kwa hiyo lazima wawe na mawazo haya kuwa tunalima, lakini kilimo pia ni biashara.
Labda sasa Wizara ya Fedha inashirikianaje na Wizara ya Kilimo ili kuifikia ndoto ya ajenda 1030?
Kama nilivyosema kuwa temu hii Wizara ya Fedha imetoa kipaumbele kwa Wizara ya Kilimo, na hilo ni baada ya kutambua kuwa bila kilimo nchi haiwezi kutembea. Kwa hiyo sisi tukuambie kuwa Wizara ya Fedha haitakuwa na kikwazo chochote kuhakikisha kuwa inaipatia Wizara ya Kilimo fedha za kutosha kuendelea kutekeleza mipango katika yale maeneo matano ambayo nimeshaelezea kuwa pembejeo, miundombinu na ugani. Hayo yote nimeyaeleza.
Basi la mwisho tunaenda kwenye sherehe sasa za maonesho haya, unasemaje kwa Watanzania?
Yeah. Aya. Nawaambia Watanzania kuwa sherehe ya Nane Nane, lengo la Nane Nane ni kuhakikisha kuwa kuona ni jinsi gani, mazao gani, nchi inaenda wapi. Kwa hiyo naamini kwanza leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano atakuwa hapa, atakuwa na ujumbe mzuri wa Nane Nane, lakini wananchi wote tuhakikishe kuwa tunahudhuria sherehe za Nane Nane, tupate elimu ya kulima. Unajua tukiwa kule, ukiingia Nane Nane unakuwa na mambo mengi ya kuangalia. Hapo ulivyotembelea tu banda la fedha, tuna self microfinance pale, wanatoa mikopo. Wakulima lazima waje wajue kuwa kuna mikopo. Lakini tuna UTT AMIS hapa. Hapa unaweza kuwekeza na ukaweka fedha zako na zikawa salama na ukawa unapata fedha. Yote haya unayapata kwenye banda hili la Nane Nane. Kwa hiyo wananchi waje wajifunze, watajua maeneo ya mikopo, maeneo ya sasa hivi tuko pale, kuna watu wanataka kulipa hela, wajui kama sisi tuna mfumo wa GPG. Sasa hivi hutakiwi kulipa fedha bila kutumia ule mfumo. Yote hao wakija wanaweza kuyaona.
Na mwisho kwa kifupi tu, baada ya kutembelea mabanda umebaini swala gani kutoka kwa wakulima, ni hitaji lao na kipaumbele? Maana umetembelea mabanda karibu yote ya wizara.
Ya katika mabanda ya wizara, lakini pia nimetembelea pia na mabanda ya watu wanaoshughulika na kilimo. Nimekutana na mbegu.
Mzuri kabisa ambao wakulima wanaweza wakaja hapa wakapata mbegu bora. Hata mimi mwenyewe nimechukua mbegu kwa ajili ya bustani ndogo ndogo. Lakini kama ulivyotembelea wizara yetu, hapa kuna mambo mengi. Unafika kama nilivyosema UTT AMIS, utakutana na uwekezaji. Ukienda pale selfu utakutana na mikopo midogo dogo, lakini ukienda kwenye banda letu la mipango ya kitaifa utajua mpango wa taifa kwa ujumla, ikiunganisha pia masuala ya kilimo. Lakini pia ukifika kule kwa wakala utajua serikali inaweza kuhudumia vipi kwa masuala ya manunuzi. Kwa hiyo tumejipanga, tuna vyuo pia hapa. Kuna chuo cha Arusha, kuna chuo cha Dodoma. Yote hayo wakulima wanaweza wakajua ni kitu gani cha kuchukua.
Asante. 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 Mazungumzo hayo ya Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango baada ya kutembelea mabanda ya Wizara hii ya Fedha na Mipango hapa katika Moanesho ya Wakulima Nanenane kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Leo ndio sherehe na sherehe ndio hii. Ni Maonesho ya Wakulima Nanenane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.